Lipi hilo yeye asiloliweza?
Nasema niseme,
Niseme,
niseme nawe,
niseme,
nitaje,
niseme,
nitaje,
nitaje,
ni jambo lipi?
kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Wapi shangwe na makofi kwa Yesu jamani? Pigia Yesu makofi jamani.
Hakuna jambo
Shangilia Yesu, shangilia Yesu kwa makofi.
hakuna
Shangilia Yesu, haleluya.
Hakuna jambo usiloliweza Mfalme.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Inua
Inua,
moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
nasema inua, inua.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Nione makofi kwa Yesu jamani.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze
Nasema inua,
Inua.
Yahweh, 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 ruka kidogo. Yahweh, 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 Yahweh. Weka mikono juu, weka mikono juu, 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 juu. Weka mikono juu, juu.
Tell the Lord you're good. Tell him you're good. Your mercies are new every morning in my life. Tell him, Lord, I worship you. There is no God like you. Can you just lift up your voice and offer some sacrifice to the Lord? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Shepakatozaya. Shelamando zekabuna shadaba. Can you just forget about yourself for one moment, 1 minute before the Lord? And can you just worship Him from the deepest part of your heart in the name of Jesus? I know some of you have some issues that can hinder you from worshiping the Lord. But I beseech you by the mercies of God that you may forget it for a minute and lift your voice and lift your hands to Him and give Him some worship in the name of the Lord. Forget about your neighbor. Forget about your friend. Forget about your child for 1 minute and give him some worship. He is a faithful God who has been with us from the beginning of this year up to this time. He is faithful. We are in the Nabo Sunday Bagadaya. We are in the new day of the new month of August. Shandaba. May you usher yourself through worship to this new month in the mighty name of the Lord. It is a season of love. It is a season of worship. It is a season of praises. It is a season of love. Tamandekedo. Jandabalakaterelebazante. Yema shatatakazaya. Makadela mande badabo katola. Yande zena daba zakada. Rapo kande bezekota. August is our month of new mercy. Is our month of worship. Is our month of praise. Is our month of love. Akatoza labina hatai. That this month the Lord is going to shine His face upon your life in the mighty name of the Lord. Somebody lift a voice. Lift your voice in worship. Come on. Can you connect yourself with heaven in the name of the Lord? In this 8th month of this year, just release yourself. Release your cares. Cast your cares to Him. The Bible says, cast your cares unto Him, for He cares for you. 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 Even the things that are bothering you, even the things that are bothering your life, even the things that are bothering you, the Lord cares. The Lord cares. The Lord cares. Mande tela labo sanaba. Li amande kale malabo satalalaba. Zande leleba kato marabashie. Mweshanga dabu selaba kataya. Randa baba babo shanga dadaba. Napenda bose kalina labosh. My hunger Lord Amande. Jesus, I pray that this month you're going to give me favor. Going to give me favor, Lord. Favor is going to be my portion in August. Lord, you're going to fight my battles. You're going to give me breakthrough, Lord. Sante.
Ikajulikane wewe ni Mungu mkuu, ikajulikane wewe ni Mungu mkuu. Baba, Agasti hii magonjwa hayatakaribia hema zetu. Agasti hii Baba, shida hazitakaribia hema zetu katika jina la Yesu. Agasti hii Bwana, hatutalia kwa jina la Yesu. Agasti hii Bwana, tunakataa uchungu wa aina yoyote ndani ya maisha yetu, ndani ya familia zetu, ndani ya maisha ya watoto wetu. Agasti hii tunaiombea kibali, tunaiombea neema, and we declare by your word, the Lord, we will be above and not below. We will prosper in the name of Jesus. We will increase in the name of Jesus. We will succeed in the name of Jesus. We will multiply in the name of Jesus. The Sun of Righteousness is going to shine upon our lives. Kwa mkono wako wewe umenibariki, kwa mkono wako wewe umenibariki, Yesu wewe, kwa mkono wako Baba,
Kwa mkono wako
wewe
umenibariki,
kwa mkono wako Bwana,
wewe
sema kwa mkono wake Bwana,
kwa mkono wako
kweli,
umenibariki,
sema kwa mkono wake Baba, kwa mkono wako rehema, oh, kwa mkono wako rehema Baba, oh,
kwa mkono umenibariki,
kwa mkono wako
umenibariki.
umetuchagua katikati ya watu wengi, oh, umetubariki wewe, umenibariki, utatuinua katikati ya mataifa kwa mkono wako Baba, utatubariki kwa mkono wako wewe unatubariki. Yesu, tumekuona ukiwa mwema, tumekuona ukiwa mkuu katikati ya mataifa. Bwana umetuinua katikati ya jeshi kubwa, Bwana ukatupigia vita katikati ya watu waliotutakia mabaya, Bwana ukatupa neema ya kushinda katikati ya vita kali, Bwana ukatupa ushindi. Oh, tunaliinua jina lako. Somebody just lift up your hands to God. Isingelikuwa ni Mungu ambaye amekuwa pamoja nawe, ambaye amesimama nawe katika giza kuu katika dunia hii, sijui leo ungelikuwa wapi. Sijui kama unaona kile ambacho Mungu amefanya ndani ya maisha yako. Wengine wetu tungemalizwa na magonjwa, wengine wetu tungemalizwa na umasikini, wengine wetu tungemalizwa na masengenyo waliotusengenya wasiotupenda. Lakini Bwana katikati ya mambo haya ametubeba, akatuinua, ametufanya kuwa nuru katikati ya giza, ametufanya kuwa mwanga katikati ya giza kuu, ametufanya kuwa chumvi mahali ambapo hakukuwa na ladha.
Hatujui tungelikuwa wapi masaa na mchana kama huu. Hebu nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana ni asante. Lift your voice to him and tell him, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Somebody open your mouth. You are thanking your God. You are not thanking me. You are not thanking your pastor. You are thanking God. Rita Tozi. Yandabosina lagena seta. Kaprotosina kadeli. Mazingoli washi. Kiprodazena magadesi. Retomiza kataya. Lord, I thank you for life. Thank you for good health. Thank you, Lord, for this month. For God, you're going to shower me with your blessings to the glory and honor of your mighty name. Tunakuheshimu Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Heshima na utukufu na sifa nakupa Bwana. Heshima na utukufu na sifa Bwana nakupa Bwana. Heshima na utukufu Baba na sifa Mfalme nakupa wewe. Inua mikono, sema heshima,
Heshima
na utukufu
na sifa
zote ni kwako Bwana.
nakupa Bwana.
Sema heshima,
Heshima na utukufu
haleluya, na sifa.
na sifa nakupa Bwana.
Mara ya mwisho sema heshima,
Heshima
heshima.
na utukufu na sifa nakupa Bwana.
Bwana, pokea sifa, pokea heshima na utukufu wote mchana wa leo.
Na sifa
Unapoinua mioyo yetu Bwana, unapotuponya, unaponena nasi, unapotubadilisha, unapotenda muujiza katika nyumba hii, unapobariki maisha ya mtu, tunasema heshima, sifa na utukufu zikurejee wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Hebu pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri yanayoweza kusikika. Sitasema ushikanishe mikono, nimesema upige makofi jamani. Angalia jirani yako kama anapiga makofi ama anashikanisha mikono tu. Amen, amen. Hallelujah. Hebu mpatie mwenzako high five ya mbali tu, high five kwa imani katika jina la Yesu. Patia huyo mwingine high ten kwa jina la Yesu. Kwa imani tu, kwa imani tu. Amen. In Jesus' name. Amen. God bless you. We can continue to worship and worship and worship and worship. But let us listen to the word of God, because in the afternoon we will have enough time to give the Lord our worship. Amen. In the afternoon we are still here worshiping the Lord from 2 to around 5, and we are going to be blessed. Can you appreciate the Lord even as you take your seat?
Can you appreciate our singers even as they go to sit? They go on sitting on their seats. Appreciate the singers in Jesus' name. Amen. God bless you so much. Our praise and worship team, the Lord give you more strength and more anointing and more grace, even as you continue to serve His mighty name. Amen. I want to share the word of God very briefly, and we pray because this is the day that God has made for us. It's the first day of the month of August. We can say that this far the Lord has been faithful. Tunaweza tukasema kwamba umbali huu Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Amen. Na tunaamini ya kwamba atatupeleka mpaka mwisho kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu asiyedanganya. Biblia inasema ya kwamba yeye sio mtu wala mwana wa mtu akasema uongo. Alichokiashiri katika neno lake ama alichokiandika katika neno lake, yeye ni mwaminifu kukitimiza hadi neno la mwisho. Sema amen. Kwa hivyo ahadi za Mungu kwako haziwezi badilishwa na majira unayopitia ama nyakati ambazo unapitia katika maisha haya, kwa sababu ahadi zake zinasimama hadi milele. Amen. Na leo hii nataka kuzungumzia juu ya kumpenda Bwana. Nataka nizungumze juu ya kumpenda Bwana sababu when we read the Bible tunaona ya kwamba Mungu alitupenda kabla ya sisi kumpenda. Na inaweza ikawa jambo baya sana kwako wewe ukipenda vitu vingine kuliko yeye aliyekupenda mwanzo. Na sababu ya Mungu kukupenda ni ili aweze kukupa uzima na ahadi ambazo zimeandikwa katika neno ziweze kutimia katika maisha yako. Na ndiposa Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wa 16 ya kwamba for God so loved the world. I know most of us know this scripture. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him may not perish but have everlasting life. So God first loved us before even we knew him. And he ordained us to become heirs or inheritors of all that our God has. And this is why I felt that today we need to share about us loving him back. As he loved us, we need also to love him back. And love entails sacrifice. Because when you love, you sacrifice your time, you sacrifice your possessions, you sacrifice anything for the sake of love. And I want to say this before I begin preaching. As I was praying, I was feeling that we are living in very dangerous times, whereby the love of many believers to God is growing cold. And this is why Paul is writing to Timothy in the book of Timothy, and he says, we are in the last days. We shall live in perilous times, whereby people will stop loving God and they will begin to love themselves and to love other things more than God. And when we look at the life that we are living today as believers, it is not what God wanted us to live.
Because I was finding it in the spirit that when you love God, He will attract some favors upon your life. When you love God more than anything, He will attract some favors, some blessings, some openings of doors. Why? Not because you have given him anything else, but because you have sacrificially loved Him. Sometimes we love God because of what He has given us. But when we are in hard times, when we are going through tough seasons and tough situations, we forget about God and we begin to seek and maneuver our ways to make it in life. But I have come here today in the name of Jesus just to stir up your love for God a bit. Can you turn to somebody and tell them today we are stirring up our love for God? Angalia jirani, mwambie leo hii tunaamsha upendo wetu kwa ajili ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Kwa maana kama utampenda Mungu kwa moyo wako wote na sura yako yote na viatu vyako vyote na nguo zako zote na nafsi yako yote na macho yako yote na mwili wako mzima na vyovyote ambavyo amekupatia, kuna mambo utaepukana nayo katika maisha haya. Sema amen. Sema amen. Number one, if you want to know that somebody loves God more than anything, number one, if you want to know somebody loves God more than anything, that man or a woman is a man or a woman of prayer. Is a man or a woman of prayer. Is a man and a woman of, sema, a man and a woman of prayer. When I was looking at the life of Moses, for Moses was a man God called to send to go and minister and deliver his people from captivity. But one thing that made Moses a different person is because all the time he wanted to communicate with God, he did not go to where the congregation was. The Bible says he went into the inner tent. And if he is not in the inner tent, he is in the mountain. Can somebody say amen? And the mountain in a Christian way symbolizes prayer, a place of prayer. And that is why all the time when you look at the life of Jesus, the Bible says daytime he used to preach the gospel to people. The multitude gathered and he ministered to them. But when it came in the evening, he went to the mountain because he loved his Father. And that is what the Bible says, or he tells men that I do not speak of what I hear of men, but I speak of what I hear from my Father. You can never hear from your Father if you are not prayerful. Can somebody say amen? Can somebody say amen? And prayer is one element to show that you love God. Because you pray even when you are alone. When you see people who are pushed to go for prayer meetings, to go for prayer, they can't pray alone. Even when you say, let's meet for prayer, when they come and they meet 2, 3 people, they say, hata hakukuwa na watu. Praise the name of the Lord. Because they are used to multitude. But when it becomes personal, your love of God, when your love of God becomes personal, you become a man and a woman of prayer. Hallelujah. You don't just Not our God. Our God is not a collective of all of us. No. God needs one person who can stand in the gap. Can somebody say amen? Can somebody say amen? So if we will see the fruit of love in your life, we will see a man of prayer, a woman of prayer. You will love what your God loves. You will love what whoever called you loves. Jesus was a man of prayer. And the Bible says, for God loved the world, he gave his only begotten Son. How many times have you sacrificed yourself because you love God? You go for prayer, you go for fasting, you go behold, yani unaenda zaidi ya mawazo ya watu, unaenda zaidi ya akili zako, unaenda zaidi ya mambo yaliyowekwa na mitaratara na mipangilio ya kanisa. You go behold at your own time. Hallelujah. Hallelujah. If you love God with all your heart, as Moses is trying to remind the Israelites in the book of Deuteronomy. In the book of Deuteronomy, can we read it, chapter 30 of Deuteronomy, verse number 16? Deuteronomy chapter 30, verse number 16. Deuteronomy chapter 30, verse number 16. Can somebody read for us in Swahili or English very quickly?
Nasema hivi: Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako,
Mungu wako, kuenenda katika njia zake
kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake.
na kushika maagizo yake.
Sikiliza hapo. Kwa hivyo
Nikuagizavyo
sikiliza, kuna maagizo yanatoka, na haya maagizo yanatoka ili ahadi ambayo Mungu aliwapatia Waisraeli katika kitabu cha Kutoka iweze kutimia katika maisha yao. Na ndio anawaambia hivi, sikilizeni, hivi ni waagizavyo leo. Haleluya. Kufanya nini?
penda Bwana,
Umpende Bwana Mungu wako, halafu
kuenenda katika njia zake
kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake.
na kushika maagizo.
Mambo matatu hapo yametajwa. Kitu cha kwanza, kumpenda Bwana Mungu wako. Kitu cha pili, kuenenda katika njia zake. Na kitu cha tatu, kuyashika maagizo haya ambayo unapewa leo. Sema amen. Haleluya. Maana failure nyingi ambazo tunaona leo ni kwa sababu watu wa Mungu tumepungukiwa na upendo wetu kwa Mungu. Unaweza ukawa umempenda mtu kabisa kuliko vitu vingine vyote. Amen. Mpaka unamwambia nakupenda kuliko kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Wangapi wameshawahi ambiwa ninakupenda kuliko kitu kingine? Niangalie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wameshaambiwa nakupenda kuliko kitu kingine? Nauliza, wangapi wameshaambiwa nakupenda kuliko kitu kingine? Wangapi wameisha sema hivyo? Nina wewe hujaambiwa lakini umeambia mtu. Amen. Sasa mimi swali yangu huwa nauliza hivi. Hiyo kitu kingine ndio gani? Hiyo ambaye kitu kinaweza kufanyika kuliko kitu kingine. Sema amen. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Sasa Mungu hapa anawaagiza Waisraeli na anawaambia ya kwamba Musa kupitia Musa anawaambia Waisraeli ya kwamba ikiwa leo hii mtayashika maagizo yangu na mpende Mungu. Sema amen. Mpende Mungu. Angalia jirani yako mwambie kwa Kiswahili, mpende Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapenda manguo yao kuliko Mungu. Ndio maana unaona hata tukija kanisani wakati huoni watu, hauwezi ukaona, ni rare sana kuwaona watu. Hata wakati unaambiwa piga magoti, unaona watu wanapiga magoti. Ukimpenda Mungu, behold your capacity.
Hata kuanguka chini utaanguka. Sema amen. Nasema utaanguka umwabudu. Nasema utaanguka umwabudu. Ukimpenda zaidi. Ndio akasema ya kwamba msiabudu kitu kingine kilicho na mfano. Niabudu mimi pekee, mimi ndiye Mungu. Sema amen. Na ukimwabudu Mungu katika roho na kweli, kama vile tumesema leo, hii mwezi naona kama ni mwezi ya maabudu tu. Maana kama leo maabudu yaliyopo ni mengi sana. Nimejaribu kuangalia marafiki zangu Mombasa, wana kipindi hicho kinaitwa Worship Experience. Nimeona hapa Nairobi. Yaani leo ni siku ya maabudu. Na ningependa kuona ya kwamba wakati tunapomwabudu Mungu, wacha udini. Haleluya. Wacha udini. Angalia jirani yako, mwambie wacha udini. Haleluya. Mwambie wachana na title. Kama Daudi alitingika, akatingika, akatingika mpaka leso yake ikamwagika. Wewe ni nani? Hebu angalia jirani yako, muulize wewe ni nani? Usimwabudu Mungu vilivyo. Sema amen. Kwa hivyo Musa anawaambia Waisraeli katika mstari wa 16, I command you today to love the Lord your God, to walk in his ways, and to keep his commandment, his statutes, and his judgment, that you may live and multiply. Umesikia hapo? Ukiweka vitu hivi vyote vitatu, umpende Bwana, umtumikie, utembee kwa njia zake, basi Biblia inasema ya kwamba you will live and multiply. Can I hear an amen? You will live and multiply. What brings multiplication is not how much we give ourselves to the activities of the church. What multiplies us is not how much we give ourselves to the programs of a church. But what will make us live and live well and multiply and increase is when we love the Lord with all our hearts. I don't know what level you love God. I don't know what level you love the church. I don't know what level you love the man of God. But I have come today with a different message. And I want to say this. If you want to live well, if you want to succeed in the land, if you want to multiply and increase in all that you do, love the Lord with all your heart. Amen. Hallelujah. Don't be this kind of people which Paul is telling Timothy. Can you read for us Timothy? Can you read for us in the book of Timothy? Huh? Can you open 1 Timothy chapter number 3? If I am not wrong. Number 1.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu
Mm-hmm.
atamani kazi njema.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hiyo ni ya maaskofu. Wasomee vizuri wasikie. Wale wanataka kufanya kazi ya Mungu.
Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mm-hmm.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
Mm-hmm. Mm-hmm. Kama mimi. Mm-hmm.
mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha.
Amen. Okay. Aya, sasa Luka chapter 2 Timothy chapter number 1. Chapter 3 verse number 1. Si mumesikia hiyo? Hiyo tunasomanga wakati tunafanya nini? Tunafundisha watumishi wa Mungu, ha? 2 Timothy chapter number 1, 3 verse number 1.
Nasema hivi: lakini ufahamu neno hili
Sikiliza vizuri, eh?
Listen to this.
Ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Notice that in the last days, perilous times will come. And I want to say this before we continue, that we are living in the last days whereby perilous time has come, whereby many believers are losing focus, whereby many men and women of the cross are losing direction. And what is happening today? In these perilous times, men will become lovers of themselves. Amen. And though the Bible says love yourself as you love your neighbor, but it says that they will become lovers of themselves, lovers of money, boasters, proud. Yani, people will turn to be something else. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Then I want to say it doesn't matter what comes your way. Maintain your stand in God. Say amen. Maintain your love for God. Even if hell opens loose against you. Even if every brother, every sister hates you. Even if the battle becomes worse on your side, continue to love the Lord so that in those perilous times you will be able to live and multiply. As others decrease, you increase. As others get poor, you succeed. As others go down, you rise up. Why? Because you love the Lord and you live in His purpose. Hallelujah. But you can never know the purpose of God unless you are a prayerful man and a prayerful woman. Nobody can hear God unless you turn to Him in prayer. It doesn't matter which name they call you. It doesn't matter who was your father or your mother. When God chose you, He chose you. Hallelujah. Alikuchagua wewe kutoka wewe sasa. Amen. What other foundations did has nothing to do with your life. Praise the name of Jesus. We see people running to their business more than they run to the house of God. We see people loving their children more than they love God. We see people loving material things more than they love God. I have come today to challenge you. It is time we get back to the root of the cross, which is love. And we love our God. Behold what we may meet with on our way to destiny. Say amen. Multiplication does not come because you work hard. Multiplication and increase comes when you turn to God and you make Him your helper every time, every hour, every day of your life. And that is why David says, the Lord is my shepherd, I shall not want. Can you point at somebody and tell them, when the Lord becomes your shepherd, no want around you. Hallelujah. Angalia mtu, hata kama hataki kusikiliza, mwambie tu, wakati Bwana atafanyika kuwa mchungaji wako, kukosa hakutakuwa sehemu yako. Amen. Ndio hali zitakuja, hali itakuja, lakini Bwana akiwa upande wako, ni nani atakaye kushinda? When you read the book of Romans chapter number 8, the Bible asks, what will separate us from the love of God? Ni nini kitakachokutenga na upendo wa Mungu Baba? Kama madhambi yako haiwezi ikakutenganisha na Kristo, ni nini hicho ambacho kitakufanya upende vitu vingine kuliko kumpenda Mungu? Haleluya. Daudi akasema ya kwamba ni heri siku moja katika nyumba ya Bwana kuliko miaka 1000 sehemu nyingine yoyote ile. Sema amen pale kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa.
Ni heri dakika moja katika uwepo wa Mungu kuliko masaa 24 katika kibarua chako. Sema amen. Maana dakika moja katika uwepo wa Bwana inaweza ikabadilisha miaka yako ya future. Na ukitaka kuelewa, muulize mtu anaitwa Yakobo. Yakobo aliishi miaka yake yote na shida nyingi. Haliwa ile jina lake likiwa limemletea matatizo. Lakini Biblia inasema ya kwamba siku aligundua ya kwamba amekutana na malaika, dakika moja yake na malaika ilibadilisha future yake kutoka pale mpaka vizazi vilivyofuata. Sema amen. Haleluya. Dakika moja katika uwepo wa Bwana, dakika moja mbele za Mungu inaweza ikabadilisha maisha yako na kizazi kinachokuja hapo mbele. Sema amen ama ukae. Ukielewa hivyo na umtumikie Mungu, utembee kwa njia zake, fuata maandiko, kaa kama maandiko, ishi kama maandiko, tamka maandiko katika maisha yako. When you love somebody, you always sing their song. Sema amen. Praise the name of Jesus. Wangapi hapa wameshawaipenda? Wangapi wameshawaipenda? Ala, ni mbili tu peke yake alishapenda. Wangapi walishapenda? Kongo anasema nifafanue kidogo, nilikupenda nini? Haleluya. Wangapi wameishapenda ama wakapendwa? Ukapendwa ama ukapenda? Wangapi? Mama Peter hukupenda? Mama Boni? Ala? Wangapi wameshapendwa hapa ama wakapenda? Wakapendana. Ukapendwa ama ukapendana? Haleluya. Wangapi walidanganywa silalangi ni siku silali ni kukufikiria. Silali ni kukufikiria kwa sababu ninakupenda. Mkongo alishaambiwa hiyo. Eh? Yaani kwa sababu anakupenda usingizi hakuna. Lakini ingine inakuwa ni uongo, uongo mtupu. Mtu huyo ikifika saa 4 anaota akiwa mbali sana. Au anakuja kwako anakudanganya, haki hata silali, usingizi ulishapotea, nikikufikiria tu hivi usingizi inaenda the whole day. Lakini mtu kama huyo hata ukimbishia mlango saa 4 hawezi fungua. Maana upendo wa mwanadamu umejaa nini? Unafiki. Sema amen. Na ndio maana mimi huambia hivi, mabibi wengi walioolewa sasa hivi wako kwa manyumba yao. Wengi hawako pale kwa sababu waliambiwa ukweli. Wengi wao wako pale kwa sababu walidanganywa. Maana vitu waliambiwa mpaka wale hawajaiviona kwa macho. Sema amen. Sema amen. Lakini Mungu tu peke yake ndiye anasema nitakupa nchi iliyojaa maziwa, iliyojaa asali, nchi nzuri iliyonona, na anafanya hivyo. Sema amen. Sema amen. Lakini wanadamu watakuahidi vitu vingi, watakuita majina mengi, watakuonyesha jinsi wanavyokupenda, lakini wakati ambapo unaingia katika moto, wengi wao wanakutoroka. Nataka kuamini ya kwamba siku Elija alipokwenda kwa mapambano akiwa na manabii wa uongo, naamini kwamba Elija pia alikuwa na wafuasi wawili watatu, lakini walipoona shida imeingia, wakaona sasa ni wakati moto umewaka katika nchi, wakashindwa ni wapi tutakapokimbilia. Elija akasema mimi nasimama na Mungu wangu. Sema amen. Sema amen. Katika siku hizi za mwisho tunawahitaji watu, ama Mungu anawahitaji watu ambao watasimama kwa ajili ya jina la Mungu wao na kulitetea. Yaani unasimama unalitetea jina la Jehova. Unasimama unalitetea jina la Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu unampenda, Unampenda. Haukuja kwake kwa sababu ya vitu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haukuja kwa Mungu ili akupatie mke. Haukuja kwa Mungu ili akupatie biashara, alafu akikupa biashara inasimama kati yako na Mungu. Haukuja kwa Mungu ili akufungue utumbo upate watoto. Sema amen. Haukuja kwa Mungu ili uweze kufanikiwa hapa duniani. Ulikuja kwa Mungu kwa sababu unapenda ufalme wake. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo Paulo anamwambia Timotheo, kuwa mwangalifu katika siku hizo ambazo tunaenda, katika siku hizo ambazo hatuzioni kwa sasa, lakini ujue ya kwamba kuna siku zitakuja ambazo zinaitwa siku za mwisho, ambazo mambo yatakuwa mengi, mambo ya kuchanganya wokovu, mambo ya kuchanganya maisha, mambo ya kukushusha moyo hata unapoendelea kumfuata Kristo, mambo ambayo yatakuvunja moyo hata katika maombi yako, mambo ambayo yatakuvunja moyo hata katika kutoa kwako. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika nyakati hizo lazima kuna kizazi kitakachosimama. Sema amen. Na naomba Mungu akusaidie huwe hiyo mtu ambaye atasimama na kumpenda Mungu katika majira yote na nyakati zote, ili nini? Uweze kuishi na uweze kuongezeka katika uso wa dunia. Soma hiyo sehemu ya mwisho ya Deuteronomy verse number 16. Deuteronomy 30 verse number 16 mwisho. Tuone inasema nini.
Inasema hivi: upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi uingiayo kuimiliki.
Upate kuishi na kuongezeka, halafu nini kitafanyika? Bwana Mungu wako apate kukubariki katika nchi utakayo miliki. Sema amen. Sema amen. Yaani Mungu anawaambia watu hawa, nimekuwa nanyi katika jangwa, nimekuwa nanyi katika matatizo mengi, lakini sasa ninakukumbusha ya kwamba mtakapoingia katika nchi ile niliyowapia baba zenu, niliyosema ya kwamba nitawapa iwe urithi wenu, kama mtaongezeka pale na mbarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kama kuna kitu kizuri katika uso wa dunia ni kubarikiwa na Mungu. Sema amen. Na kubarikiwa na Mungu hakuhesabiwi na mali tunayoiona kwa macho. Haleluya. Hata kuwa mzima ni baraka. Kuwa hakuna mahali pana kuuma. Haleluya. Praise the Lord. It's a blessing. Hizi ndio siku zile Paulo anasema zina mambo mengi. Amen. Unaweza ukaona mbili akiruka hapa vile anaruka, lakini kuna mahali pana muuma. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaona nimeona leo, at least leo nimeona watu wamedance dance kidogo. Amen. Naweza ona mtu anakatika na katika, lakini kuna mahali ndani ya mwili anaaminia Mungu. Hiyo dansi anatoa haitoi kwa sababu ni dansi anafanya, lakini anaitoa akimwambia Mungu, gusa hapa, gusa hapa, gusa Mungu, nikicheza hivi ninaaminia uponyaji katika maisha yangu. Sema amen. Sasa hapa kitu kinachopendeza hapa ni kupenda Mungu tu. Amen. Siri ni nini? Kupenda Mungu tu. Na wapendwa, wacheni niwaambie, tumekuwa watu ambaye wa kuisikiliza injili tukiwa kanisani, lakini tukitoka nje ile injili tunaiacha pale. Lakini kutoka leo mimi kama kuna maombi ninaomba ni kwamba tuwe na watu ambaye wataishika neno na kutembea na neno na kuishi kwa neno. Maana mwanadamu, Yesu akasema hataishi kwa mkate peke yake, bali kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kama zote hapa tunaweza tukaisikiliza sauti ya Mungu na tukampenda Mungu na tukatembea kwa njia zake, basi tunaweza tukaona baraka baada ya ingine, mlango baada ya mwingine, kibali kwenda kingine, neema kwenda nyingine, na baraka kwenda nyingine, na uzima wetu unakuwa thabiti. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Roho ya ulcers inaletwa na nini? Na mambo mengi mtu anaweka kwa akili, au baadaye Inachanganya pale, inaweka vidonda. Unaanza kumsikia mtu anasema kwamba nina ulcers, ninasumbuliwa na ulcers. Hiyo sio mapenzi ya Mungu. Sema amen. Sema amen. Punga mkono juu, sema amen kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Ni mapenzi ya Mungu katika nchi anayekupa baba yako upate kuwa na amani. Nasema ni mapenzi ya Mungu katika nchi akupaye baba yako uwe na amani, uwe na baraka, uendelee, uongezeke, upanuke mipaka. Leo hii nakuambia hivi mpendwa, utakaporejea nyumbani, utakapokuwa mahali ulipo, hebu jiulize, kwani shida yangu mimi huwa ni nini? Maisha yangu hayabadiliki. Nimeomba sana, nimetafuta Mungu sana, nimetoa sadaka, nimetoa fungu la kumi, mikutano ya maombi nimeenda, hata mikutano ya krusedi nimeenda, nimeenda mpaka na mafellowship, mikutano ya wamama sikosi, mikutano ya vijana sikosi, mikutano ya wachungaji sikosi. Ni nini huwa shida yangu? Amen. Shida ya watu wengine kutobarikiwa sio mchungaji wao na sio kanisa lao, lakini ni condition of the heart. Condition of the heart. Mwambie, kani unyoshea mtu kidole, mwambie may the condition of your heart change from today. Sasa unaniangalia hapo umeshangaa. Nasema nyoshea jirani yako kidole, mwambie may the condition of your heart change from today. Amen. Ile hali ya moyo inaleta matatizo. Wagonjwa leo wengi leo si kwamba ni magonjwa ya kawaida, ni moyo ulio na shida. Haleluya. Maana if Christ can occupy your heart, your love, your whole love given to God. Haleluya. Yaani vitu vingine havikusumbui, matatizo mengine ya kupi pressure. Wewe unaishi mtu aliyebarikiwa. Sema amen. Sema amen. Hebu nisome andiko la mwisho nifunge chapter hii. Some andiko la mwisho alafu tufunge katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwambie jirani yako kupenda Mungu kunaleta kuongezeka. Deuteronomy chapter number 19 verse number 9. Deuteronomy chapter 19 verse number 9.
Nasema hivi: nawe ukiyashika maagizo haya yote
Nawe ukiyashika maagizo haya yote
na kuangiza leo na kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wako na kwenda siku zote katika njia zake,
kwenda siku zote katika njia zake na kumpenda,
ndipo ujiongezee miji mitatu tena pamoja na mitatu ile. Ndipo ujiongezee miji mitatu tena pamoja na mitatu ile.
Ndipo utajiongezea miji mitatu zaidi ya ile mitatu ambayo umepossess, ama ile mitatu ambayo umemiliki. Hapa tukiangalia hapa tunaona ya kwamba Mungu anazungumzia juu ya kuongezeka. Yaani anapowapeleka Kanaani, wanapomiliki Kanaani, wanapoanza kuyakunywa maziwa, kuna kuongezeka ambako kunahitajika katika maisha yao. Maana ile sehemu atakayowapa haitakuwa imetosha. Sema amen. Haleluya. Punga mkono juu, sema Mungu nipanulie mipaka. Inua mikono vizuri, sema Mungu nipanulie mipaka. Nipe nguvu ya kuteka miji. Haleluya. Nipe nguvu ya kuteka miji. Biashara zangu ziende katika miji mingi. Maisha yangu yafanikiwe katika miji na mataifa mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Lakini hii inaletwa na wakati ambapo utakapompenda Mungu zaidi ya vitu vyote na shughuli zako ambazo huwa unapenda. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema kutoka leo. Sema Nikupende zaidi ya shughuli za kawaida, nitembee unavyoniagiza. Hallelujah. Let me tell you this for free. Kila mtu kuna vile huwa anasikia Mungu. Si kweli? Kila mtu hapa aliyeketi hapa, hata wale ambao watanitazama, kuna vile huwa unamsikiliza Mungu. Na hapo ndipo Biblia inasema ya kwamba vile anavyokuagiza, sio vile anavyotuagiza kama kanisa, sio vile anavyotuagiza kama Wakristo. Kuna jinsi Mungu huwa ananena na moyo wako, na mara nyingine Mungu huwa anakupa maagizo na unakataa kuyamiliki ama kuyafuata. Na hapa ndipo tatizo lilipo. Haleluya, haleluya. Unaweza ukapenda Mungu lakini uyashiki maagizo. Mtakuwa tu mnatembea vizuri, lakini kuna vitu havitakuja karibu na maisha yako. Lakini ukimpenda Mungu ushike maagizo yake, utakuwa mtu wa kufanikiwa. Mungu anamwambia Joshua katika kitabu cha Joshua, wakati anampa jukumu la kuwapeleka Waisraeli baada ya Musa kufa, amwambia Joshua hivi, shika kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, usiende kushoto, usiende kulia, lakini yafuate maagizo yake ili uweze kufanikiwa. Sema amen. Leo nimeongea tu juu ya jambo moja, kushika maagizo na kumpenda Bwana ili tuweze kufaulu na kufanikiwa. Hallelujah. Hii leo, what is the condition of your heart when it comes to kingdom matters? What do you have in your heart? Ni nini kiko ndani ya moyo wako? Do you love the Lord or you love him halfway? Don't be like Martha, who was involved with many businesses when the Lord visited. The Lord has come with a miracle, with a blessing. But you are here too busy to give the Lord even a second, to give the Lord even an iota of your seconds, just a little of it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I pray that from today you will give God your time. I pray that from today you will serve the Lord with all of your might, with all of your power, with all of your abilities, with all that He has given you. Praise the name of the Lord. Everybody here, God has given you authority and power as a believer. In fact, when you begin to mention the name of the Lord, when you come to salvation, when you believe in the Lord, God gives you authority because the name of Jesus has power over all other names. And when you mention that name, the Bible says, knees bow and tongues confess that He is Lord. Sema amen. Sema amen. Can we turn to God? Can we turn to God and love Him more? Tumugeukie Mungu na tumpende zaidi. Don't go to fellowship because so and so is going. Go because it is your mandate. It is your responsibility to show your love for God. And the Bible nisema hivi, if you can't pray, then you can't love God, because it is prayer that brings us close to God. The same way those texts, those messages bring you close to your lover. Zile mlikuwa mnatumiana mchana, asubuhi, mchana na jioni kama dawa, ndio zilifanya mufike mahali mlipo. Katika upendo wenu. Kama kitumbua hakikuingia mchanga, Uko mahali ulipo kwa sababu ya hizo message za asubuhi, mchana na jioni. Na kama zingelikosa, ungelisikia mtu fulani amenuna mahali, anasema haelewi kunaenda namna gani. Nashindwa kukuelewa, sema amen. Nashindwa kukuelewa, sema amen. Na wewe kama upatikani katika uwepo wa Mungu, usije ukagoja Mungu afike mahali aanze kuwaza huyu mtu wangu amekwenda wapi? Maana upendo wako usipouchochea kupitia maombi, hautaweza kufikia ama kutumikia malengo ya Mungu katika maisha yako. It is love that brought salvation to us. Kama sio upendo, wengine wetu tungekuwa kwa dini tu bado. Amen. Bwana asifiwe sana. Uliza jirani yako, kama sio kupendwa na Yesu ungekuwa wapi saa hii? Saa hii tu tunaongea. We, nasema uangalie mtu na akijifanya asikii, gongesha mguu chini ageuke, ajue ni yeye unaambia. Muulize kama si kupendwa na Yesu ungekuwa wapi leo? Haleluya. Haleluya. Tusimame tuombe. Tumimine mioyo yetu kwa Yesu. Tumimine roho zetu kwa Yesu. Tumwambie leo arejeshe upendo wake kwetu katika jina la Yesu Kristo. Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Nakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Hebu inua tu mikono yako juu, mwambie Bwana nisaidie kukupenda zaidi kutoka leo. Inua mikono yako tu juu. Kama kuna vitu ambavyo huwa vinakusumbua, kama kuna vitu ambavyo huwa vinakuondoa katika upendo na mapenzi ya Mungu, mwambie leo, Baba niondolee. Niondolee, nipe moyo wa kukupenda zaidi, ili nitenge muda nawe, nitenge muda kwa ajili yako, nitenge muda kwa ajili yako, nikutumikie na moyo wangu wote. In the mighty name of Jesus. Somebody pray, somebody pray. Kama unajua upendo wako umepoa, ukaanza kupenda mambo mengine, umependa biashara, umependa watoto wako zaidi ya Mungu, ndiposa mara nyingine hata umtafuti, kwa sababu unachunga usiwakosee wanadamu wa kawaida, unachunga usiwakosee watu wanaoonekana kwa macho. Mara nyingi unakosa kutimiza kusudi lako mbele za Mungu kwa sababu unajichunga ili kwamba usiwe kikwazo kwa wanadamu wa kawaida. Mwambie Mungu, nisaidie mchana huu wa leo. Nisaidie mchana huu wa leo. Nisaidie Baba. Rakadara boshada rekabona satalabazaya. Ninakupa dakika moja uongee na Mungu, mwambie akurejeshe, because this is a personal business. It is about you and God. It is about you and God. I cannot love God for your sake. Siwezi mpenda Mungu kwa ajili yako. Hii ni biashara ya kibinafsi. Hili ni jambo la mtu binafsi. Hey, mwambie Mungu nisaidie nikupende. Nisipende mali, nisipende fedha, nisijipende zaidi ya unavyonipenda Bwana. Maana Paulo ametuambia upendo wa wengi utapoa. Ninaomba ya kwamba Mungu anisaidie upendo wangu usipoe kwake. Hata wakati watu wataniacha peke yangu, nisimame niendelee kumpenda. Hata wakati ambapo kila mtu atanikimbia, nisimame niendelee kumpenda. In the mighty name of the Lord. The church is all about loving God. It is not about the man and woman who preaches, who ministers to you. It is all about loving God.
Juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimina upendo wako ndani yangu.
Mimina upendo wako ndani yangu.
Nikupende.
Nikupende.
Nikutumikie.
Nikutumikie.
Nijitoe tena upya.
Nijitoe tena upya.
Nijitoe tena upya.
Nijitoe tena.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Nafsi yangu, moyo wangu, maisha yangu yakakupende. Familia yangu, shughuli zangu zikakuhusishe wewe. Zikakuhusishe wewe. Ili niweze kufanikiwa, ili niweze kuongezeka na ili niweze kupanuka. Kutoka leo ninakupenda tena Yesu. Vita zangu zipigane. Nifanikishe katika nchi, nifanikishe katika roho. Na kutoka siku ya leo Bwana, najitoa dhabihu kwako. Najitoa dhabihu kwako. Najitoa dhabihu kwako. Utumie mwili wangu, tumia mawazo yangu, tumia nafsi yangu, na baada ya kunitumia Bwana unibariki kama vile neno limesema. Najiachia kwako nikiamini ya kwamba kwa mkono wako nitafanikiwa, kwa mkono wako nitainuka tena, kwa mkono wako nitashinda tena, kwa mkono wako nitafaulu kwa mambo yote. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Bwana, naomba utimize neno lako kwa watu hawa kama vile wamekiri na vinywa vyao. Wasaidie unaponisaidia, unapolisaidia kanisa, unaposaidia Wakristo, unaposaidia wanao, unaposaidia watumishi wako, unaposaidia waombezi. Bwana, neno lako likatimie na uweze kuwabariki. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Jesus be praised.
Amen. Amen. Mungu wa amani awabariki sana na aipanue mipaka yenu, awasaidie kumpenda Mungu, atusaidie tumpende zaidi na tumtumikie zaidi katika jina la Yesu Kristo. Amani iwe nanyi. Mnaweza mkaketi in Jesus name.